Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Kwa Muislamu ukiyakamata mawili, ukakamata imani yake ukaichezea unapotaka, ukakamata na akili yake ukachezea unapotaka, mpe bunduki, lala usingizi, koroma, utamkuta nayo kaishika, hajaifyatua. Gazeti la Nuru huwa inaandika kisa unacheka, watu wanachinjwa, chief njoo wewe, chief njoo, chief, halafu upanga ule unakuwa butu. Mchinjaji nyinyi mliobaki anakwambia nisubirini, subiri hapa, anakuchinjieni mjini, anakuambia subirini, hamjafungua kamba wala nini, anaendea upanga airport, na kweli anakukuteni, hamjakimbia hata hatua mbili. Sio vizuri? Mimi nakumbuka bado kijana mdogo mdogo, unakuta wazee wanazungumza, bwana, kipande cha sabuni nikakamatwa bwana. Yaani enzi hizo kipande cha sabuni ya kufulia, wakati huo maarufu Ilula, unakamatwa na Ilula haina kibali. Watoto wangu nyumbani, yule wale wakubwa wakubwa wananiuliza, hivi baba, kipande cha sabuni kama hiki tunachonunua humu unakamatwa na polisi kipande cha sabuni kama hiki kama kile, maki haingii akilini, unakamatwa na polisi kipande cha sabuni. Sasa wazee wananong'ona, hali ngumu, foleni ya sukari mnaanza saa 2 asubuhi kutoka RTC na kuja saa 8, unachopangia foleni nusu kilo. Wakati wa Nyerere nusu kilo. Sasa tuko na wazee, hali ngumu, foleni ya jana bwana, duka la ushirika nusu kilo, nusu kilo. Mwenzake anasema Nyerere huyu, kusema tu Nyerere huyu, mwenzake anaminya mguu, nini anasikia? Nyerere yuko da, nyinyi mnajipanga wenyewe, anasikia. Ukimfikisha mwanadamu hapo umemmaliza, hana tena, we mgeuze kama chapati. Umemaliza akili. Nyerere anakuja Mwanza, shughuli zote zinasimama zote, mpaka Wahindi wako barabarani wanamsubiri Nyerere anapita, maduka yote yamefungwa. Sasa shaurianeni kukaa nyumbani, atakuona we Nyerere, atakuona unatoka barabarani bado kuba. Ukimfikisha mwanadamu hapo umemmaliza, umemkamata pabaya. Ndivyo vita vya fikra vilivyo. Sasa makafiri hii dini walichoka kuipiga vita vya silaha. Karne nyingi zimepita, wakaanza kuipiga vita vya nini? Vya fikra. Hapa tulipofika leo ni mahala Muislamu ukimwambia tukimbie mzungu amelala, tena mwingine kwenye hutuba ya Ijumaa anakuambia hajalala, anaona.
Ndio tumefika Waislamu dunia nzima. Bwana, hali ngumu yenye usimtaje anasikia. Waislamu tumefikishwa this stage. Ndio leo unaona hotuba za mashehe hazina maendeleo, hazimuendelezi mtu, hazimpi changamoto ya maendeleo. Ni vita vya karne nyingi vimepigwa kichwani. Yesu wa Biblia, sisemi Nabii Isa wa Qur'ani, Yesu wa Biblia. Walikuja wanafunzi wake wale 12 wale wenzetu wanaita mitume, maana yeye Mungu, wale mitume wake 12 wanamwambia mwalimu, watu mtaani wanakusema bwana. Wanasemaje? Mimi nilikuwa huko na hubiri, wanakuona wewe kama Elia uliyetabiriwa na Mungu. Wanakuona hivyo. Mimi sehemu nilizokuwa wanakuona wewe ni Mungu uliye hai. Mwingine anasema mimi Bwana kule wanakuona wewe ni Mwokozi uliyetabiriwa tangu kwenye Taurati ya Musa. Anawasikia. Wakamaliza wote, kila mmoja anasema aliyoyasikia. Sasa sikiliza swali alilowauliza: ninyi mlionizunguka na niko na ninyi, ninyi mnaniona mimi nani? Si unaona swali? Wale Elia, wale Mungu aliye hai, ndivyo wanaponiona. Sasa mimi niko na ninyi, ninyi mnaniona mimi nani? Wakasema wewe ni nabii. Vile mnionavyo na wengine waambieni mimi ni nabii. Maka anawapima wao na wao wanamuona Mungu. Akili zao na wao zimeharibiwa. Akili. Mwanadamu ni zao la akili yake. Naona Makureishi wa Maka wanaabudu sanamu. Sanamu. Suala la kuabudu sanamu halikuwa swala la kutoka nje kuingia ndani. Lilikuwa ni swala la ndani kutoka nje. Akili yako ndiyo inayotengeneza sanamu, na akili yako ina hakika kabisa sanamu anaweza kukuangamiza ama kukunusuru. Yaani akili yako imetengenezwa hivyo. Sasa mama yangu Mama Somaia na mzee Yasir, kila wakitizama lile sanamu la sebuleni, akili inalitazama sanamu, inaona huyu ni Mungu, Mungu huyu ni Mungu. Ndivyo inavyoona akili, akili ndivyo inavyoona, huyu ni Mungu. Sasa siku ile Yasir mtoto wao anarudi usiku, wanagongana, Mungu anaanguka, anavunjika. Yasir anasema sasa, baba, mama, kama Mungu kaanguka kavunjika, hawezi kujiinua akajisaidia, atakusaidieni ninyi? Akili ile ile, dakika 5 sanamu Mungu. Kwa statement ile sanamu sio Mungu. Akili hiyo hiyo kwa mtu huyo huyo, dakika 5 sanamu Mungu, baada ya dakika 5 sanamu sio Mungu. Attitude of mind. Leo Waislamu wanasota, chanzo sio umaskini wao, chanzo sio chochote, their attitude of mind. Kutubu anasema alipokuwa anaandika mukadima wa kitabu cha Abul Hasan Ali Nadwi, Sayyid Qutb marehemu anasema kama kuna hisani leo mtu anataka kuwarudishia Waislamu, sio kuwapa hela, ni kuwarudishia akili. Wakiwa na akili watafanya yaliyobaki, sio hela, kuwarudishia akili. Wameuawa hapa. Na mimi nasema nyinyi mnachokisema bwana, na tangu masha mnaowajua wameharibiwa hapa.
Waislamu hapa. Naelewa vizuri. Kwenye haya makongamano ya mfumo Kristo, nimekwenda mkoa fulani, tunakula chakula cha mchana. Bwana mmoja ananiambia, wenzako wako wapi? Si mko wewe na fulani na fulani na fulani, wako wapi wenzako? Nikasema bwana, wana semina, wameniambia wao wana semina. Yule bwana akacheka. Wamekwambia wana semina? Uliza. Hakuniambia, hebu uliza. Nikaona amesema serious. I said this is very serious. Uliza. Mtu mwenyewe ni mtu wa usalama. Uliza. Ikanishughulisha alivyosema na nini. Nikauliza kwa wenzangu Dar es Salaam, jamani, wakanieleza bwana, jamaa zako bwana ni hivi na hivi na hivi na hivi. Jioni tukakutana naye, tuna vikao vya kuona matayarisho. Akasema wewe umewauliza? Akasema nimeuliza. Ehe, ni semina? Nikasema walivyoniambia wenzangu, jamaa zangu hawa sio semina ya research, wamealikwa na mkubwa mmoja wa serikali. Basi wamealikwa wenzako, wako sehemu nzito na wakubwa wa serikali. Sasa wewe tulikuwa wako, mmoja akaonyesha kushangaa, wewe shehe hukualikwa? Nisikilize vizuri, wewe Sheikh Ilunga hukualikwa? Mimi sijajibu. Yule bwana usalama akasema huyu hawezi kualikwa. Kwa nini? Sasa yule bwana aliyaeleza mambo yangu, mimi nikaogopa. Alinielezea mimi tangu kuzaliwa. Si unaelewa? Huo ndio usalama wa usidhani hawatujui kwamba ulichoulizwa unaitwa nani bwana. Alieleza mote nilimopita mote, utafikiri nilikuwa naye yuko ubavuni. Mwisho anasema kwa sababu hiyo wewe hualikwi. Sasa wanajua wakualika na wanajua wakuacha, so wanajulikana kwa fikra zao. Kwa wewe unaalika wahariri, jopo la wahariri wa magazeti. Anakuja mhariri wa Nuru anasema wewe kualikwa, si gazeti, si wahariri na wa Nuru, si mhariri kasajiliwa, anajulikana. Mbona kikao hiki mhariri wa Nuru haalikwi? Wa kualikwa wanajulikana, wa kufuturu na rais pale Ikulu futari wanajulikana, sio wewe. Wanajulikana walivyoharibiwa akili zao. Wanajulikana. Sasa ukifanikiwa kuvuruga akili ya Muislamu, umeivuruga akili yenyewe. Ndiyo Allah anakasirika. Sura ya 7 aya 179, walaqad dhara'na li jahannama kathira min al-jinni wal ins, tutajaza jehena, tutawajaza watu na majini. Kwa nini? Tuliwapa akili hawakutumia, tuliwapa masikio hawakusikia, tuliwapa macho hawakuona, wakajifanya wao kama manyama hayana akili, mahayawani, wakajidai mahayawani, hawakutumia akili zao, hawatumii akili. Leo Muislamu asiyekuwa dhehebu lake ni adui kuliko Mkristo. Uongo kweli? Asiyekuwa dhehebu lake anamchukia kuliko anavyomchukia Mkristo. Katengenezwa hapa. Akili anasema tutajaza zetu. Al-Anbiya 21:10 ndio ile nilinukuu.
Laqad anzalna ilaykum alkitaba fihi dhikrukum afala ta'qilun, nimeteremsha kitabu ndimo kuna ushindi wenu. Hamna akili. Afala yatadabbaruna alqur'ani, hamna akili. Mtanzania anaambiwa chandarua hiki, chandarua bure, tunagawa vyandarua bure kupambana na malaria. Nani kakwambia malaria inazuiwa na chandarua? Afala ta'qilun? Nani kakwambia malaria inazuiwa na chandarua? Wanaosoma darasa hapa la Jumatatu, Jumanne hapa pana mbu hapa magharibi hapa hapa nasali na vyandarua, imamu ana cha kwake, naye cha kwake hapa. Hawa mbu hawaleti malaria hawa. Chandarua kinakusaidia ulale vizuri, uote ndoto za peponi au za motoni. Kazi ya chandarua ni hiyo tu, sio malaria. Malaria unaumwa jikoni, vyoo vyetu hivi bwana vya mashimo havina dawa, unaingia chooni mpaka unasema ya Rabbi, simalizi huku uko nako unaenda na chandarua. Lakini akili imeuawa. Mtanzania anaona kasaidiwa na Bush. Bush bwana, Mungu akuweke. Bush rais wetu anatupenda Watanzania, atupa chandarua. Unaona wako ya bibi Bush, tunakushukuru. Akili zimemalizwa, zimemalizwa. Mtu anadhani anazuia ukimwi kwa kondomu. Nani kakwambia wewe? Unajua wewe HIV unawajua, umewasoma wewe? Nani kakwambia mpira unazuia? Halafu unapewa dawa za kurefusha maisha. Dawa zile zinatolewa kwa anwani ya wewe kukuonea huruma, maisha yako yarefuke, usife mapema. Uislamu, mtu wa ukimwi wa zinaa na uwawa, huku unapewa dawa maisha marefu, tunakuonea huruma. Halafu zile kampeni za huruma zinaandamana na kusisitiza msiwanyanyapae, no stigmatism in AIDS, tusiwanyanyapae. Unyanyapaa, mtu wa ukimwi mkumbatie, kula naye, mfanye mwenza. Sasa wote mnakula vidonge, mmenenepa, alama hamna, mnakumbatiana, unadhani wanapunguza ukimwi, kumbe dunia iko kwenye kuongeza idadi ya ukimwi. Lakini kwa afala taaqilun, nyinyi hamna akili. Leo uweze ukajua bwana, kila mtu jimama limenenepa bwana, very presentable, linakula ma ARV. Unasema hili halina bwana, lingekuwa nao angekuwa jeupe namna hii. Kumbe unadhani wanazuia, kumbe wanaongeza ukimwi. Ndio maana kila maadhimisho inapanda. Hujasikia maadhimisho mwaka jana, ila pasenti ya ukimwi inafanya nini? Inapanda. Sasa Uislamu bwana ukaanza kupigwa vita vya fikra, watu wakaharibiwa imani, watu wakaharibiwa fikra. Hapo ndipo Uislamu ulipoparaganyika tangu vita vya Khandaq, Mtume yuko hai. Sasa hivi vita vilipiganwa vipi? Ile kaifia, vita vyenyewe vya fikra vilipiganwa kwa mbinu gani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.